Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni tena katika Swahili Jiko. Leo nataka kuonesha jinsi ya kupika sambusa za kuku zilizo na taste nzuri. Kwanza naanza na kugrind spices. Kuzubara nusu kijiko cha chai, bizari nusu kijiko cha chai, mdalasini vijiti vitatu, pilipili manga nusu kijiko cha chai, iliki moja, karafuu moja. Zote nitazitia ndani ya grinder na nizigrind vizuri. Hapa niko na boneless chicken 300 gram nilokata cubes cubes kama mnavyoona na nimemsafisha. Nitaweka ndani ya sufuria, kisha nitachukua hizi spices nilizo grind ni mimine ndani. Chumvi kijiko cha chai, kitunguu thomu nusu kijiko cha chai, tangawizi nusu kijiko cha chai. Nitachanganya vizuri, kisha nitaongezea mafuta vijiko viwili vya chai na white vinegar kijiko kimoja cha chai. Nitaweka sufuria kwa moto na nitaendelea kuchanganya changanya kuku hadi nihakikishe maji yake imekauka. Kama mnavyoona kuku amekauka vizuri maji, na sasa nitamimina ndani ya grinder ili niweze kugrind nipate kima ya kuku, na nitamimina ndani ya bakuli na nitaongezea vitunguu maji vitatu vikubwa nilivyovikatakata cubes na dania bunch moja niliyokatakata. Nachanganya vizuri, kisha nawacha mchanganyiko kwa kando ili uweze kupoa, nianze kufunga sambusa. Nachukua bakuli ndogo, nimeweka maji na naweka unga ili niweze kutengeneza unga wa kufunga sambusa, na uzito wake unakuwa kama hivi mnavyoona. Na hapa niko na manda nilizokuwa nimezitengeneza tayari, na sasa nitachukua manda nianze kufold kama mnavyoona. Na naweka ile unga ya kushikanishia hiyo manda na napaka vizuri. Utaweka kima ya kuku kiasi na utawacha nafasi kidogo ya kuweza kufold hiyo pati ya juu iliyobakia. Na utaweka tena unga ili kuweza kufunga ile nafasi iliyobaki kusudi isiingize mafuta ndani. Uhakikishe kusibakie nafasi hata kidogo. Na hii pati ya iliyobakia ya juu pia unaiweka vile vile hiyo unga na unaibanisha vizuri. Nimeweka mafuta kwa karai na nimewasha moto. Hakikisha moto usiwe mkali sana, uwe kwa medium. Na kama mnavyoona mafuta yashakuwa moto, na sasa naweka sambusa moja moja, na usiweke sambusa nyingi ndani, uweke tu kiasi ili ziweze kuiva kwa rangi nzuri. Kama mnavyoona, mtageuza kiasi mpaka muhakikishe ile rangi mnayoipenda, ndo baadaye utatoa sambusa, na sambusa zako zitakuwa crispy vizuri. Utaendelea hivyo hivyo hadi umalize sambusa zako. Kama mnavyoona sambusa ziko kwa rangi nzuri na shape yake pia mashallah ni nzuri na ziko crispy pia. I hope mutaipenda hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.
Karibuni tena katika kipindi chengine insha Allah.